Alianza kuumwa kichwa akiwa darasani mtume.
Ndio.
Mama yake anasema kwamba kichwa kilikuwa kimevimba kabisa.
Aha.
Mara baada ya maombi leo mtoto kichwa kimerudi sawa sawa.
Kimevimba, kilivimba wapi mama?
Kichwa kisima kilivimba, karudi tangu shule kasema kimemuuma kutwa nzima. Kwa hiyo tangu aliporudi uso kichwa alivimba. Baada ya wiki mbili hizi ndio nikatafuta nauli, leo nafika baada ya neno baba, naona kichwa kinapungua mtoto.
Mpaka saizi
Sasa hivi kanambia mama kichwa kiumi ni mzima kabisa, naruka ruka kule.
alikuwa hawezi.
Yaani kilivimba ugali wote nilikuwa nakula, lakini siwezi kukaa vile nimwangalie mtoto mpaka huruma.
Ulikuwa hawezi?
Kumwangalia mtoto nikitaka kule nizibe macho ndo ni ile mahali vimba.
Nani amemponya mtoto huyu?
Yesu.
Mlete hapa. Watu wanapambana mpaka na watoto wako, tutawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Tutawaangusha popote walipo in Jesus name. Baba, ninaomba miujiza iendelee kutendeka kuanzia saa hii mpaka wanaporudi majumbani mwao.
Till they go back to their home.
Miujiza iendelee kutokea kwenye maisha yao na uponyaji uendelee kutokea kwenye maisha yao,
Miracle keep on happening. And healing to keep on
Amen.
na kwa wale wanaosikiza kwenye TV vivyo hivyo,
happening to their life. And those who are listening
Amen.
kwenye redio vivyo hivyo,
on TV, the same. On radio, the
Amen.
na kwenye mitandao wapokee kila mahali.
same. And on social media, that they receive everywhere.
Amen.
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 Inua mikono yako juu, sema nimepokea.
Lift up your hands, say,